Mambo ni vipi mtazamaji wa Duplex TV kutokea Mtwara Town, Tanzania. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii Duplex TV tunapatikana kupitia YouTube. Unaandika tu Duplex TV then unakwenda kwenye kitufe kile chekundu na subscribe channel yetu ili uweze kuangalia mtiririko au mlolongo wa interview nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya na watu mbalimbali. Kipindi hewani ni Bongo Extreme show ambayo inakuletea watu mbalimbali mashuhuri kutokea maeneo mbalimbali, wa tasnia mbalimbali, waigizaji, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa maigizo, lakini pia comedians, wana mitindo na watu mbalimbali ambao wanakuwa wanajishughulisha na mambo mbalimbali katika jamii ambayo inakuwa inatuzunguka. Bongo Extreme ni moja kati ya show ambazo pia zinakupa nafasi pia ya kufahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwa watu hao mashuhuri ambao tunakuwa nao kwa siku husika. Tunapewa shavu la kutosha kabisa na Southern Media Solution kutokea Mtwara Town, Tanzania. Naitwa Moses Sylvester Stanislaus Mpunga, niite Mtanza. Itakuwa imekaa poa kabisa. Karibu sana. Leo sauti yangu kama haiko sawa hivi, lakini tutapambana hivyo hivyo na hali zetu ili mwisho wa siku tuweze kumaliza ikibarua fresh kabisa na mambo yaweze kukaa sawa bin sawia. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo nipo na moja kati ya watu ambao wamejichukulia umaarufu sana kwa siku za hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram pamoja na YouTube. Jamaa anaitwa Mtwawe Dada. Yeye atatuambia jina lake halisi ni nani na ni nini maana ya neno Mtwawe. Maana dada naweza nikasema naweza kufahamu kwamba dada ni mtoto wa kike ambaye unakuwa umezaliwa naye tumbo moja. Lakini je, hii Mtwawe, kwanza utuambie jina lako halisi, karibu.
Naitwa Mkonga Salumu Mkonga.
Na hii Mtwawe maana yake nini?
Mtwawe ni mumewe.
Aha. Wewe ni mumewe dada.
Naam, ni mumewe dada.
Safi, nimeipenda. Niko na mumewe dada, ila sio kwangu mimi.
Shemeji. Shemeji hata kwako unaweza kwa shemeji. Shemeji si shemeji.
Ah, wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Niko na Mtwawe dada, yani mumewe dada, ila au shemeji, shemeji yenu nyinyi ambao mnaangalia na mtu ambaye yuko nyuma ya kamera, shemeji yako pia.
Au shemeji.
Bwana, hebu watu pia wangependa kufahamu ni nini hasa ambacho kili kushawishi tukashangaa tu ghafla tumeanza kuona kitu kama ambacho unakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Ilianza Instagram, sasa imehamia YouTube. Nini hasa ambacho kilikuconvince ukafanya hivi?
Naam, ile kitu ilianza kama masiara tu, yani nilikuwa nimekaa peke yangu kwenye gari, nikachukua simu moja nikaweka sikioni, simu nyingine ikawa najirekodi. Ile clip nikaiweka status ya WhatsApp. Kuna watu waliniomba ile clip, nikawatumia. Miongoni mwa watu ambao waliomba, mmoja akaja akanifuata. Kana bwana, hichi kitu ambacho nakifanya kinaweza ukakifanya hivi na hivi, ikawa ni sanaa ambayo unaifanya. Ukifanya hivi na hivi, mwendelezo wake ni kazi ya mtu. Akasema sawa. Siku ya pili nikaifanya clip moja, nikamtumia. Akaniambia sawa, sasa hii kitu ambayo unaifanya iweke jina chini, julikane nani nafanya, na yani lipe jina la kazi hii kitu. Basi ndio ikaanza ile kitu, ikaanza vile mpaka hivi ambavyo inaenda.
Tunao watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, hasa Instagram. Tumekuwa tukiona wapo kina mtu kama Ebitoke, Bwana Mjeshi, na Mzee Makurusa. Sasa hivi tunaona kuna Mr. Zumo na wengine. Hukuona kwamba tayari wako wengi ambao wanafanya hicho kitu na ukaamua kujitosa humo, au kuona hiyo changamoto kwamba huenda watu wasikuelewe?
Mwanzoni wakati naanza sikuhisi kama mimi ni kundi la wao, ila baadaye, baada ya mapokeo makubwa ambayo niliyapata, nikaona nimeingia kwenye vita ya muundo gani ya hivyo.
Na labda kuanzia hapo ambapo umeanza kufanya mpaka sasa ina muda gani?
Kwa sasa ni mwezi mmoja na siku kama tatu, maana ile kitu nakumbuka ilianza mwezi wa 4 tarehe 21 ndio video ya kwanza naiweka pale Instagram. Kwa hiyo ni mwezi mmoja na siku kadhaa.
Impact gani ambayo umeshaiona mpaka sasa, au ni matokeo gani ambayo umeshayapata mpaka sasa kwa huo mwezi mmoja?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti ipo kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu mimi siku za nyuma ilikuwa naweza nikamaliza siku kutoka saa 2 usiku mpaka saa 4 mpaka nalala sijatafuta kwenye simu, ila sasa hivi naweza nikaingiza namba mpya zaidi ya 5 mpaka 10 kwa siku.
Kwa kile kitu ambacho nakifanya sasa hivi.
Namba mpya ukiwa unamaanisha ni za watu ambao wanapenda unachokifanya, wadhamini au mashabiki tu,
Naingiza namba za mashabiki, watu wanatafuta na bana, napenda kitu unachokifanya, mimi asili yangu sehemu hiyo nafurahi, na wako sehemu tofauti. Wanatokea watu ambao wanataka tufanye kazi pia, wananifuata watu bana, hiki kitu chako nakipenda, nahitaji tufanye kazi. Watu wa muundo huo.
watoto wa kike pia wanasumbua kidogo sasa hivi.
Kidogo, sio sana.
Yeah, of course. Hilo kawaida.
Na
Unajua hilo ni kawaida. Watu ambao pia walikuwa wanakukataa mwanzo, sasa hivi pia wanajaribu kujiweka karibu. Sio watoto wa kike tu, hata washikaji pia. Sasa hivi unaweza unapata washikaji wengi sana tofauti na mwanzo. Hebu niambie, changamoto ipi hasa ambayo, changamoto ziko nyingi, lakini ni ipi changamoto kubwa ambayo mpaka sasa ndani ya huo mwezi mmoja na siku kadhaa ambazo umeanza imekuwa ikikusumbua sana na umekuwa huipendi?
changamoto kubwa ni kwa sababu kile kitu ambacho nakifanya nakiweka YouTube, nakiweka Instagram. Changamoto ambayo naipata kubwa, mtu anaweza akwambia bana, nirushie clip fulani, unamrushia. Ambaye naomba na clip fulani. Ambaye basi ndugu yangu hizo unaweza ukazipata YouTube, fanya hivi unazipata. Hii mtu anaweza akataka kumrushie clip 15. Wakija watu watatu wanne wa vile imeisha bando.
Bando mzee. Mtwawe Dada au Mkonga ni mtu wa aina gani?
Mtu ambaye hatufahamiani kiukweli, unaweza ukanihisi tofauti, ila hapana. Mimi ni mtu wa kucheka na watu.
Mpaka sasa kipi hasa ambacho unakipenda kupitia kazi ambayo unaifanya?
Nachokipenda, napenda mapokeo. Kiukweli ndani ya mwezi mmoja mapokeo ambayo nimeyapata sikuwahi kutegemea mapokeo ya namna kama naweza kupokelewa na mapokeo ya namna hii. Kiukweli nashukuru Mungu. Mapokeo ni makubwa.
Ukienda kwenye mtaa ambao wewe unakaa, wale majirani wanaweza kukuzungumzia vipi wewe? The way unavyoishi nao.
Majirani naishi nao vizuri, na hivi ambavyo nimerudi kila mtu ambaye nakutana naye anacheka kwanza. Kwa hiyo nashukuru imewafikia ninachokifanya.
Okay. Nje ya hii sanaa ambayo wewe unaifanya kama Mtwawe Dada, tukiwa sasa tunamzungumzia Mkonga mwenyewe, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Mimi nafanya kazi katika pharmacy, duka la madawa.
Okay. Aha, kwa hiyo ni famasia,
Cashier.
keshia.
Yep.
Okay, sawa. Bwana, tuko na Mtwawe Dada. Umesikiliza mengi au umesikiliza machache kati ya mengi ambayo tunayo leo kwenye Bongo Extreme. Tunazungumza mambo mengi sana Mtwawe Dada, uweze kufahamu yale ambayo tulikuwa tuyafahamu kupitia kwake. Huenda umeshawahi kumuona kupitia mtandao wa kijamii Instagram au YouTube yake, ambayo baadaye pia atatuambia jinsi gani anapatikana, ili uweze, kama hujamuona ndo kwanza unamuona hapa, uweze kufollow huko, uweze kuona kile ambacho anakifanya. Hii ni Bongo Extreme kupitia Duplex TV. Tuna break, tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kupiga story kwa haya ambayo tunayo leo hii kwenye Bongo Extreme. Cheers mzee. Okay, unaendelea kutazama Duplex TV. Tumerejea tena mtazamaji, na tuko na Mkonga almaarufu kama Mtwawe Dada au mume wake dada au shemeji yenu. Umeshanielewa vizuri, na tumezungumza mengi sana, ametuambia mengi sana. Tunayo machache ambayo pia tungependa tuyafahamu kutoka kwake. Mtwawe Dada, upo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Yep, nipo.
Usiogope, sitakuuliza jina lake wala anapokana kwa sababu sio mahala pake. Nataka kufahamu yeye analichukuliaje hili au amelipokeaje hili ambalo umeanza kulifanya.
Nashukuru Mungu. Mtu ambaye nipo naye ni mtu ambaye nashirikiana naye kwa mawazo. Ni mshauri mzuri. Naye pia akikutana nazo clip sehemu ananiambia nimeona hivi, nimeona hivi. Hivyo.
Umeshawahi kujaribu labda kuwatumia hizi clip watu wakubwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii? Unajua kuna mtu anaweza asiwe maarufu lakini kwenye mitandao ya kijamii ana followers wengi. Umeshawahi kuwatumia watu kama wa clip wakakusaidia kushare ili uweze kuona unafikia wapi?
Sijawatumia watu, ila kuna watu nimeona wameshare.
Okay.
Ni watu maarufu, ni wawili na ambao nimeona ni wawili wameshare.
Okay. Na labda Niambie, kwa hii tasnia ambayo wewe unaifanya au kwa hiki ambacho wewe unakifanya ambacho watu wengi pia wamekuwa wanakifanya, nani hasa ambaye anakuvutia na unamwangalia kama kioo?
Nampenda Maufundi.
Mau.
Yeah.
Kwa nini Maufundi?
Napenda ni mbunifu na ni mtu mwenye uwezo anachokifanya, hatumii nguvu.
Okay. Wewe unatumia nguvu?
Hapana.
Na clip zako nyingi sana unakuwa umeshika simu. Kwa nini yani uliona ile ya kushika simu ndio haswa inafaa, wakati unaona wengine mtu anakuwa tu ameweka kamera yake pale ajirekodi labda anatembea na nini, lakini clip zako wewe zote unakuwa umeshika simu kama unaongea na simu.
Zile ni project. Project ziko tofauti. Project ambayo nimeanza nayo ni ya simu za Mtwawe Dada.
Okay.
Kwa hiyo ile ni simu za Mtwawe Dada. Kwa hiyo ile ni pale zile, ile ni simu, tutaongelea simu, ikija nyingine tutafanya nyingine. Ziko nyingi tofauti zinakuja mbele.
Tutarajie kumuona Mtwawe Dada wapi baada ya mwaka mmoja?
I say mbele zaidi, tuombe uhai na afya.
Okay.
Naam.
Akitokea mtu anataka kufanya movie na wewe, labda akupe sini kadhaa kwa kile ambacho unakifanya, utafanya au wewe unataka ujikite kwenye hicho tu ambacho unakifanya?
Nitafanya na ninapenda kufanya hicho kitu. Kitokea sitosita.
Nitajie wasanii wa maigizo Bongo watatu ambao wewe unawaelewa sana.
Napenda Madebe Lilai.
Okay.
Napenda Gabo.
Okay.
Wema Sepetu pia.
Tunataka utupatie kidogo kile ambacho huwa unakifanya. Huenda watu wakasema jamaa kafanana naye au pacha wake tu wanafanya na nini, sio yeye. Kidogo tu tupatie kile ambacho labda unakifanya.
Eti baba Emedi amepigwa, baba Emedi amepigwa. Sasa alichonipiga mimi pale nini? Yule kama kupigana tumepigana kwa sababu yeye mangumi amerusha 7, mimi nimerusha 4. Ya kwake yameuma na ya kwangu yameuma. Fadhili, wewe tuna majirani, wewe tuna majirani kusambaza sambaza maneno. Alichoniweza yule pakudosa, pakudosa ndo aliponiweza yule pakudosa bwana, ndo alinipiga ngumi kwenye chenye ndulundi alilonitoa yule pakudosa.
Ya kama ngoma ya Yankila na Bright Toto Tundu na lakini pia tuliona movie kwanza pale fanya tu Gabo, ile movie ya bado natafuta. Niliona pale watu wameanza kuelewa lafudhi ya Kimakonde. Naona na wewe ukaendelea kupita humo humo. Unapokea feedback gani kutoka kwa wenyewe wa Makonde? Kwa sababu kuna lugha nyingine unaweza ukatumia watu wasipende kutumia lugha yao, wanaona kama unaidhalilisha hivi na vitu vingine kama hivyo. Lakini vipi sasa kwa upande wa Makonde?
Napokelewa vizuri kwa sababu nafanya kitu ambacho yani nakijua vizuri kiundani, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni Makonde na Malaba wa jamii hiyo. Kwa hiyo Kimakonde kipo mara mbili tofauti. Hiki ni Kimalaba. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mtu wa jamii hiyo. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakijua vizuri na kinapokelewa vizuri, nashukuru kwa sababu natafutwa pia na miongoni ambao watu ambao wananitafuta ni pamoja na wa jamii hiyo.
Ni nini hasa plani zako kufikisha sanaa hii ya maigizo mbali zaidi, hasa kwa wasanii wa Mtwara?
Plani ni kufika mbali zaidi ambako wamefika wengine. Wote tunafanya nia ni mafanikio. Yeah.
Nini ushauri wako sasa kwa ambao wanakutazama, wasanii wenzako na jamii nzima kwa ujumla? Nini hasa ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwanza kwa jamii, waonyeshe moyo wa kusapoti kitu ambacho tunakifanya watu wote ambao tunafanya sanaa, ili kufikisha malengo yetu pia sisi ambao tunafanya hicho kitu. Na pia ushauri kwa wasanii wenzangu, ushirikiano, kubustiana, ili mradi kila mtu afike pale ambapo ameplani. Nawapenda sana na napenda support ambayo naipata kutoka kwa kila mtu. Naomba wanipe support zaidi kwa sababu nina vitu vingi kwa ajili yao. Tufurahi pamoja. Unaweza kunipata kupitia mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Mtwawe Dada. Unaweka N mwanzo pale, N T W A W E underscore ziko mbili pale, alafu inafuatia Dada. YouTube na Instagram pia natumia jina hilo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Karibu sana. Kila la heri.
Asante sana.
Poa poa. Ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba mimi nafahamika sana kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kwa lifti za kuungaunga, au sio? Wengine wanasemaga dhiki, lakini ni kufahamika tu. Niliunga magari tofauti, magari kama 7 hivi, ndani kuna bajaji, mixer, pikipiki, keri, mpaka nikafika Mtwara. Tulikuwa na muda mzuri sana, we had a very good time na mwanangu wa nguvu Mtwawe Dada, moja kati ya wachekeshaji kutoka mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram pamoja na YouTube. Ametuambia mengi, tumefahamu mengi kutokea kwake. Fahamu kwamba tunapewa shavu la kutosha kabisa na Southern Media Solution kutokea Mtwara. Wewe pia unayo nafasi ya kutangaza na sisi. Cha kufanya ni kupiga hizo namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako uweze kuona mafanikio ya biashara yako. Till next time, naitwa Moses Sylvester Stanislaus Mpunga, niite Mtanza, itakuwa imekaa poa kabisa. Endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyofuata kupitia Bongo Extreme Duplex TV.